Kingalame. Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi imetoa muda wa miezi 3 kwa halmashauri zote nchini kupeleka walimu waliosomea elimu maalum kufundisha shule zenye watoto wenye ulemavu badala ya kuendelea kufundisha shule za kawaida. Muda huo umetolewa na naibu waziri wa wizara hiyo Stella Manyanya baada ya kutembelea shule ya msingi Kipera iliyopo wilayani Iringa na ambayo pia ina watoto wenye ulemavu. Mwandishi wetu Irene Mwakalinga ana taarifa kamili.
Akitoa taarifa kwa naibu waziri Mhandisi Manyanya, mwalimu mkuu wa shule ya Kipera Finance Mteleka amesema kitengo cha elimu maalumu kina uhaba mkubwa wa walimu na watoto kufundishwa na walimu wa kawaida. Akitoa ufafanuzi wa chanzo cha uhaba huo, afisa elimu msingi wa halmashauri ya wilaya ya Iringa Selemani Pandawe amesema walimu wenye ujuzi wa elimu maalum waliopangiwa kwenda shule za wahitaji waligoma kwa kuwa hakuna fedha za uhamisho.
Sisi kama idara na chini ya mkurugenzi tuliwaita hao walimu walipomaliza masomo mwaka jana, tukiwaomba waje kuongeza nguvu kwenye shule, kwa sababu najua tuna tatizo kubwa la hao walimu, ili fedha zitakapokuja za uhamisho tuwape, lakini walitukatalia.
Na ndipo mhandisi Stella Manyanya akatema cheche huku akiwashutumu walimu kutotenda haki kwa watoto wenye ulemavu.
Kwa nini mtu aende akasomee kitu ambacho hata kitumia? Kwa nini ameziba fursa? Nakupa miezi 3, wewe umeshawapeleka kwenye hizo shule. Kama mtu hataki kufundisha watu wenye ulemavu, asiende kusomea hiyo, kwa sababu ameziba fursa ya watu. Walimu wapo wa kufundisha hizo shule nyingine, lakini watoto wenye ulemavu mnawanyima haki zao kwa sababu ya nyinyi kuwaficha au walimu kuwapeleka maeneo mengine. Usipotekeleza hiyo miezi 3 na hiyo nafasi utakuwa huna. Na hiyo nasema kwa nchi nzima, waache watu kufanya hivyo.
Mwenyekiti wa halmashauri hiyo na mkuu wa wilaya wakakiri kuwepo kwa changamoto ya uhaba wa nyumba za walimu na kusema tatizo hilo litatatuliwa kwa ushirikiano wa wananchi na serikali.
Lakini lazima turudi kwenye accommodation za walimu, kwa sababu hata mwalimu unamlazimisha aende sehemu hana nyumba,
unawapangia wanakwenda kule kuripoti. Akifika tu anaona yale mazingira, kesho yake amegeuza.
Mhandisi Manyanya akatembelea shule ya wasichana ya Iringa na kuwatia moyo kusoma kwa bidii.
Kwa hiyo unaanza kujenga msingi wako wa uongozi toka ukiwa shuleni. Mmesikia?
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.